Waimbaji mmeondoka na mic. Bwana asifiwe sana. Leo tutakuwa na hubiri la kimataifa. Na kwa nini tutakuwa na hubiri la kimataifa? Ni kwa sababu ibada ya leo ipo live. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo kanisa la Buza lina mimbari ambayo habari za Bwana zitavuka mipaka katika mji wa Dar es Salaam na Tanzania. Bwana asifiwe sana. Nitumie fursa hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametulinda na kutupatia nafasi ya kukaa miguuni pake kwa siku 10. Bwana asifiwe sana. Ni matarajio yangu makubwa ya kwamba kanisa tumemwona Bwana katika namna tofauti tofauti katika siku hizi 10. Lakini pia nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa kanisa kunipatia nafasi hii adhimu na adimu kabisa ya kusema na kanisa kwa siku 10. Kwangu mimi sio jambo la kawaida. Ninakiri mbele ya kanisa ya kwamba nimenyenyekezwa sana. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru washiriki wa kanisa kwa kuja katika juma hili ambalo tumekuwa tukinena na Bwana. Niwathibitishie ya kwamba kuja kwenu hakutakuwa bure. Bwana atawajazia fanaka na baraka tele. Kwa namna ya kipekee nimshukuru Pastor Kazuva. Ni kijana mdogo ambaye nilikutana naye miaka 6 iliyopita, lakini nimeona mambo makubwa ambayo ameyafanya. Ninakiri mbele ya kanisa ya kwamba Bwana ameweka neno lake katika kinywa cha kijana huyu. Wakati nikiandaa hotuba hii nilifikiri nimtamkie baraka gani kijana huyu, lakini wacha niseme Kazuva, Mungu akuheshimishe. Bwana atakuinua, utamtumikia Bwana chini ya mbingu na dunia itasikia habari za wokovu kutoka katika kinywa chako. Mwisho niseme hivi ya kwamba ninatambua wasikilizaji ambao wanasikiliza hubiri la leo ambao hawako hapa katika nyumba hii ya sala, lakini Bwana atasema nao kupitia somo la Sabato hii ya leo. Baada ya kusema hayo, niseme ya kwamba leo mchana saa 9 kamili tutakuwa na kipindi cha shuhuda cha mambo makubwa ambayo Bwana amelifanyia kanisa, amewafanyia watoto wake kwa siku hizi 10. Kwa hiyo njoo una ushuhuda wako ili Bwana aseme nawe. Kwa namna ya pekee pia nitumie nafasi hii kuishukuru kwaya ya kanisa la Marejeo. Kanisa, Bwana aibariki kwaya hii. Amina. Wameimba mziki mtamu kabisa, nami ninaiongeza ile ahadi yangu kusema ya kwamba kando ya kwamba maisha yangu nitasali Buza, ninaamini mbinguni kwaya ya Marejeo itaimba. Haleluya. Nitakuwa pale kusikiliza mziki huo ambao kwa kweli ni mtamu sana. Sitafanya haki nisipowashukuru vijana, ila sasa vijana muoe. Bwana asifiwe. Boazi, sijui unasikia hili, uoe Bwana.
Wameimba wimbo mzuri sana ambao umelitaka kanisa kuleta matoleo kwa Bwana. Baada ya kusema hayo, niseme ninawakaribisha wageni katika ibada ya leo ambayo tutamwona Bwana akisema na kanisa. Na kichwa cha sabato ya leo, hubiri la leo lina kichwa ambacho kinasema ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Buza.
Wakati ambao wa kuzungumza na Mungu tena, ya kuweka akili zako kwa Mungu. Ni wakati ambao wa kutafakari wewe ni nani hadi uwepo katika ibada ya siku ya leo. Yesu, japokuwa hatuoni sura ya Yesu, utukufu ukiwa unajaza hekalu, ila kama tungefunuliwa Yesu alivyo mkuu, tusingeweza kuhimili. Mshiriki wa kanisa la Buza, nini ambacho mchana wa leo tena kinakuzuia usiweze kusikiliza ibada ya leo? Mshiriki wa kanisa la Buza, sikiliza. Wako ambao walitamani kusikiliza ibada ya siku ya leo, lakini historia zao zimefungwa. Nini kinachokuzuia mchana wa leo usisikilize ibada ya siku ya leo? Ni kule kwenye kazi ambapo ulitoka? Ni hela ambazo huna, unadhani ya kwamba zinaweza zikasababisha usisikilize ibada ya leo? Lakini mchana wa leo nataka nikuletee habari njema ya kwamba tafakari namna Yesu alivyo mkuu katika maisha yako. Vuta picha, vuta taswira, mwambie Yesu, ninakuja chini ya mbawa zako. Macho yakiwa yamefumbwa, mkiwa mmetulia, endelea kumwita Mungu. Usikubali kutoka kama ulivyokuwa. Mwambie Yesu, ninakuja. Mwambie Yesu, teka fikra zangu. Mwambie Yesu, ni kweli mimi umenipatia upendeleo wa namna ya pekee. Mwambie Yesu, toa mawazo yangu, toa fikra zangu, ili niweze kusikia ibada ya siku ya leo. Malaika mbinguni walitambua, wanafunika nyuso zao wakiwa wanasujudu na kuomba kwa jina la Baba pia na Roho. Bwana awabariki katika ibada ya siku ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Kitabu cha Mathayo 25, hii sauti sijaielewa vizuri, sauti yangu bado sijaielewa. Kitabu cha Mathayo 25 fungu la kwanza, na kabla labda sijasoma hubiri la mchana wa leo, niweke wazi kanisa ya kwamba hubiri la leo nimeliandaa kwa taaluma ambayo inaitwa Homiletics Theology, ambayo hii ni branch kubwa sana ya theolojia ambayo inaeleza how Bible relates to every generation. Kwa hiyo leo tutajifunza namna ambavyo Biblia inashabihiana na kizazi cha leo. Kitabu cha Mathayo 25 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliozitwaa taa zao wakaenda kwenda kumlaki nani kanisa? Fungu la pili anasema, na watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye nini kanisa?
Asitwae mafuta pamoja na nini? Fungu la 5 anasema hata bwana harusi alipokawia, wote wakalala wakasinzia usingizi. Lakini usiku wa manane kanisa, pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kufanyaje? Fungu la 7 anasema mara wakaondoka wanawali wale wote, wakatengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara ya kwamba tupeni mafuta kidogo, maana taa zetu kanisa zafanyaje? Fungu la 9 anasema na wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkafanyaje? 10 anasema na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye wapi? Mlango ukafungwa. 11 anasema alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini, amini nawaambia ninyi, siwajui akina nani. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Mungu wa mbinguni, ninapofafanua maandiko yako haya, wacha kanisa la Buza likuone kupitia sabato ya leo katika jina lake Yesu. Amen. Kanisa, Yesu akiwa anatoa mfano huu, anasema ya kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali wangapi? Kichwa cha somo mchana wa leo kinasema ujumbe wa Bwana kwa kanisa la Buza. Kanisa, yaani chukulia hali ya kwamba ni Yesu amekaa hapa kanisa. Chukulia hali ya kwamba ni Yesu anakuja leo, anatoa mfano huu, na mimi leo nitatoa maana yake, na tukitoka hapa tutakiri ya kwamba hakika tumekutana na Bwana. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 10. Anasema ya kwamba wale wanawali 10 kanisa, watano walikuwepo wapumbavu, lakini watano wao kati ya hao 10 walikuwa nini? Kama unaandika, andika hoja ya kwanza hii. Ufalme wa mbinguni umetolewa kwa haki sawa kwa watu wote. Ngojeni niwaambie, sabato ya leo Bwana anasema ya kwamba mwanangu, nimeandaa karamu, na karamu hii nimetoa nafasi kwa kanisa lote la Buza. Na ndiyo maana kati ya walioalikwa harusi, wanawali watano walikuwa wapumbavu, lakini watano walikuwa werevu. Mwambie mwenzio, Bwana hana upendeleo. Sikiliza kanisa, Yesu anasema wale wanawali wote 10 kanisa walitwaa taa zao. Hujanielewa? Daudi akiandika habari hizi anasema neno Kichwa cha somo kinasema ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Buza.
Kwa hiyo wote wakawa wanasoma neno, wote wanakesha la asubuhi, wote wana lesoni. Ngojeni niwaambie, juma hili kanisa lilijaa. Bwana asifiwe. Kanisa lote limebeba neno la nani?
Wakati huo hakuna wapumbavu kanisa wala werevu. Sikiliza hubiri la mchana wa leo. Yesu anasema bwana harusi akakawia. Kanisa, tuko pamoja? Bwana harusi akafanyaje? Mjue hamjui, juzi nilienda harusi nyumbani kumkabidhi mdogo wangu, amepata bwana ise. Bwana harusi akakawia. Hivi unajua muziki wa bwana harusi kuchelewa kuja? Kanisa, bwana harusi akafanyaje?
Watu wa Buza, sikia, Biblia inasema ya kwamba hata bwana harusi alipokawia wote wakalala nini kanisa? Ngojeni niwaambie watu wa Buza, neno la Bwana mchana wa leo linasema ya kwamba Yesu alipokawia kanisa lote la Buza likafanyaje?
Mpaka hapo hakuna wapumbavu wala akina nani. Kanisa likalala. Lugo hefo. Mgeukie mwenzio, mwambie umelala.
Kwa hiyo kanisa lote la Buza likalala usingizi, yaani wote wakiambiwa ya kwamba tunapaswa kutoa zaka na sadaka kwa basic salary, kanisa halitaki kuelewa. Kanisa likaambiwa kuna ibada Jumatano. Kanisa, sikiliza, wanakuja 8, wanakuja wawili, kanisa lote.
Likafanyaje? Mgeukie mwenzio tena, muulize umelala? Haijawakaa vizuri. Vijana wa Buza, Bwana asifiwe. Kanisa lote likalala. Ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Buza mchana wa leo. James, umeisikia hiyo? Pele ambaye wakashinjia. Kwa hiyo kanisa likafanyaje? Watu wakaacha kujali mambo ya Bwana. Hakuna umuhimu gani wa kununua lesoni? Kanisa likalala. Kwanza unabii wa Ellen White huu umethibitishwa wapi? Haya ni mashauri yake tu. Kanisa likalala. Kanisa likakataa, likasema mwanamke ananipikia, ananiogesha, ananifulia, lakini sitaki akinihubiri. Hiyo ni mada tata. Kanisa lote likafanyaje? Hebu mgeukie mwenzio tena, mwambie umelala wewe. Kasemaje? Kama unaandika, andika hoja hii.
Baada ya kanisa lote kulala, baada ya kanisa la Buza kulala, baada ya vijana kupoteza mwelekeo, baada ya akina mama kupoteza mwelekeo, baada ya wazazi akina baba
Moja, kelele zikaliamsha kanisa. Kanisa, hujanielewa? Usije ukapoteza pointi hata moja katika hubiri la leo. Kelele zikaliamsha kanisa. Kelele likaamsha wanawali wapumbavu na werevu. Are we together, church? Wote wakaamka katika usingizi. Unapofanya udadavuzi huu wa kelele, sikiliza, huenda utaokolewa sabato ya leo.
Kanisa, kelele nini? Yesu anasema baada ya wanawali wote 10 kulala.
Alafu kuna watu wanajua wanawali ni wanawake. Bwana asifiwe. Wanawali ni kanisa. Hello.
Kwa hiyo baada ya kanisa lote kufanyaje? Kelele zikasikika. Ngojeni niwaambie, korona ni kelele imesikika, inasema Bwana
anakuja.
Hamjanielewa kanisa? Ukimwona mtu anamwacha
mkewe, my Lord, ni kelele hiyo. Inasema bwana harusi anafanyaje? Hujanielewa. Ukiona mabinti wanavaa weka mabegani mwetu kanisa,
hiyo ni kelele inaliamsha kanisa. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba mwanangu amkeni, kwa maana ninafanyaje? Nakuja. Haujanielewa? Ukiona dada zetu wanavaa suruali Kariakoo, wakija kanisani wamevaa wamependeza.
Sikieni niwaambie watu wa Buza, there is no God of Kariakoo who is not here. Praise the Lord, church. Kelele zimeliamsha kanisa. Hamjaelewa, ngoja nipande hapa juu.
Watu wa Buza sikieni, vita ya Ukraine na Russia, ile ni kelele, ile ni kelele inapiga, ile ni kelele inasema ya kwamba wanangu amkeni, ninafanyaje?
Hamjaelewa, ngoja nife. Sikia niwaambie, Papa amesema Biblia ime expire, haiendani na kizazi cha leo. Anasema there is need of update. Tutatumiaje kitabu cha miaka 6,000 iliyopita? Ngoja niwaambie watu wa Buza, hiyo ni kelele. Hamjanielewa bado kanisa.
Ukiona watu wanafunga ndoa jinsia moja, hiyo ni kelele kanisa. Watu wa Buza amkeni, Bwana asifiwe.
Ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Buza mchana wa leo. Juzi mtu anapokuwa papa anaandika kitu ambacho kinaitwa protocol. Sasa mwenyekiti huyu ameishauri dunia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza amesema ya kwamba there is tremendous increase of temperature, global warming. Kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Kwa hiyo akaishauri dunia ya kwamba jambo la kwanza tuwe na kitu ambacho kinaitwa pollutant tax, kodi ya uchafuzi wa mazingira. Na akasema ndege zinaporuka juu angani, ukilipa kama nauli ni 220,000 ni ya kuchafua nini? Mmenielewa kanisa? Ngoja niwaambie, hiyo imepitishwa. Sasa hiyo sio ngumu hiyo. La pili amesema kwamba industrial product, uzalishaji wa viwanda unaiharibu dunia, sayari ya mwanadamu. Kwa hiyo akaishauri dunia ya kwamba watu wasali siku moja, sio kwa Dioxide na monoxide gas to the atmosphere. Kiongozi huyo anasema kwa kupunguza kuingiza hewa juu, kwa sababu geographers watanielewa zaidi. Kunavyokuwa na gesi nyingi juu, kanisa liko darasani sasa, Bwana asifiwe. Kunavyokuwa na gesi nyingi juu, zile solar radiant, ile miale ya jua ikipiga ina penetrate kwenye ile gesi, inafika kwenye uso wa dunia. Ikifika kwenye uso wa dunia, kuna kitu kinaitwa reflection. Ile miale inarudi juu. Ikirudi juu, inavyokutana na ile gesi inashindwa kusambaa into interplanetary space. Ikishindwa kutoka chini, kunakuwa na joto. Mmenielewa kanisa? Nikitoa mtihani hapo mnafaulu. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza hii. Kwa hiyo akasema kwa kupumzika siku ya kwanza ya juma, viwanda vyote vya dunia vitafungwa. Vikifungwa, tutapunguza kiwango cha hewa inayoingia angani na joto litapungua. Kanisa, watu wa Buza nawaambia, hiyo ni kelele. Mgeukie mwenzio, mwambie umeelewa? Muulize sasa, muulize swali la pili, umebatizwa? Si mmesikia kelele hizo zinasema Bwana anakuja? Muulize sasa mtoto uliyekaa naye, have you baptized? Wagerwa ndia. Kanisa, tuko pamoja. Kama tuko pamoja sema amen. Corona ni kelele inasema Bwana anakuja. Vita ni kelele inasema Bwana anakuja. Ndoa kuvunjika ni kelele inasema Bwana anakuja. Ujue uzuri hapa Buza, kwa sababu mimi ni mgeni, ujue mimi sio mwenyeji hapa, ndio maana mama sikufahamu jina. Ninahubiri bila kujali nani atasemaje. Praise the Lord. Hakuna ninayemjua huku. Ninatangaza kama umemwacha mkeo, Bwana Yesu asifiwe. Kama umemwacha mkeo, haleluya, afanye kubaliano naye leo. Kanisa, tuko pamoja. Hebu kama unanielewa punga. Nasema kama umemwacha mkeo, kafanye naye leo patano. Hiyo ni kelele hiyo. Ngoja niwaambie, kila kilichoandikwa kitatimia, lakini omba kisitimie kwako. Haleluya kanisa. Hivi mmeielewa hiyo kweli? Yaani kama imeandikwa ya kwamba siku za mwisho watu hawatapendana, lazima the prophecy iwe fulfilled. Lakini omba lisitimie kwako. Ninamaliza hubiri la mchana wa leo hili. Kelele zikasikika. Kelele zikaliamsha kanisa. Wapendwa, mumeelewa hapa? Sasa sikiliza hii.
Baada ya kelele kusikika, wanawali wote 10 waliamka. Hapo bado hajawa mpumbavu na nani?
Ujue unaweza usielewe hili hubiri. Wakati nikilisoma, Yesu alikuwa anasimulia kisa kilichopita. Ndio maana anasema wanawali wengine walikuwa watano wapumbavu, wengine walevi. Hiyo alitaja kwenye fungu la pili. Lakini theolojia ya hilo hubiri, wanawali wote 10 waliamka. Na wakati wa kuamka bado kulikuwa hakujawa na wapumbavu na nani? Nisikilize.
Baada ya korona kuja, siku moja nikasikia Comrade late Dr. John Pombe Magufuli akitangaza, anasema taifa tuombe kwa siku ngapi?
Kelele Iliamsha mpaka serikali kwaya ya Buza. Vijana, kelele iliamsha serikali, kelele ikaliamsha kanisa. Ni nani hakuomba wakati wa korona hapa? Ni nani hakutengeneza mambo yake na Bwana wakati wa korona hapa? Ni nani? COVID-19 ikaliamsha kanisa. Sasa sikiliza hii ninapofunga hubiri hili. Kanisa likaamka. Watu wa Buza. Kanisa likafanyaje? Watoto wakaamka. Akina mama wakafanyaje? Akina baba wakafanyaje? Hata sisi vijana hatukulala, tukaamka. Haleluya kanisa. Sasa hapa kwenye kuamka ndipo msisitizo wa hubiri la mchana wa leo ulipo. Walipoamka, mwambie mwenzio walipoamka, kwa sababu wamesikia ya kwamba the Messiah, the Lord of Israel is coming. He is coming. Waliposikia hizo kelele wakaamka. Walipoamka wote 10 taa zao zilizima. Are we together, church? Wote 10 hawakuwa na neno la Bwana mioyoni mwao wakati wa kuamka. Kanisa la Buza lote, mwambie mwenzio lote, hawakuwa na neno moyoni. Sasa hapa ikabidi wafanye matengenezo, the church reformation, the church transformation, the church reforms kanisa. Wakati wa matengenezo ndipo kukatokea wanawali watano wapumbavu na watano. Bwana asifiwe kanisa. Sasa hapa napaeleza, nikieleza hapa mimi namaliza. Kazuba atakuja kuitisha wito wa ubatizo. Kama hujabatizwa, jiandae kukutana na sauti ya Bwana kupitia Profesa Kazuba. Bwana asifiwe. Simseme amina sasa. Huyo nimemwambia atahubiri kote duniani, lazima awe profesa huyo. Kanisa likainuka. Wakati wa matengenezo wakatokea wapumbavu na wenye nini? Kilichofanya kutokea wapumbavu na wenye busara ni mafuta. Mwambie mwenzio mafuta. Mafuta kiunabii ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Wale watano walikuwa na neno la Bwana, lakini walikuwa na roho ya nani? Hawa wengine watano walikuwa nao na neno. Hamjasoma ya kwamba siku za mwisho wanawake 7 wakamwendea mume mmoja, wakamwambia tuoe, tutakula chakula chetu. Sio hubiri la mchana wa leo. Kwa hiyo hawa watano wapumbavu walikuwa na taa, walikuwa na neno la Bwana. Haujanielewa? Walikuwa wanakuja kanisani, lakini hawakuwa na mafuta katika taa zao. Listen to me, the word of God is meaningless if there is no Holy Spirit. Sasa wakaambia wenzie, hatuna mafuta, taa tatu nazo, tunachopaswa ni kutia mafuta ndani yake ili taa iweze kuwaka. Sikiliza mtu wa Buza, Mukanunue nini kwa wanaofanyaje? Hapo kuna kitu nimekisahau. Ukiona ndugu wanagombana, yani wewe shemeji huendi kusalimia shemeji yako, hiyo ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huli kwa kaka yako chakula, hiyo nayo ni nini? Na watangazia mchana wa leo, mtu wa Buza, karekebishe na ndugu zako. Haya, nimeshawaambia. Naambia kichwa cha somo kinasema ujumbe wa Mungu kwa kanisa la nini? Ndio huo. Basi bwana, wakaambiwa nendeni mkanunue mafuta kwa wanaouza. Sasa hapo ni hubiri tosha kanisa. Wale wanawali watano wapumbavu wale washenzi kabisa, wakasema ila hilo wazo ni zuri hilo. Wakatoka kanisani kwenda kununua mafuta. Mnakumbuka njaa isikutoe Kanaani, eh? Huyu ni mwanamume ambaye mke wake anaumwa, anatoka kanisani kwenda kwa Mwamposa. I'm sure 100% kanisa hili kuna watu walioenda kwa Mwamposa hapa. Wameenda kwa mafuta. Huo ni ujinga katika Kristo. Kubaliano langu na Bwana 2023, nitaisema kweli hata kama inauma.
Yaani sina wasiwasi kwamba hapa Buza kuna watu wana neno, lakini wameona mafuta ni kidogo, wakaenda
taifa kwa Mwamposa, wakapakia kwenda Kawe. Hello. Wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Hello. Kutafuta nini? Najua hapo nimesema kidogo ila mumenielewa. Bwana asifiwe. Namaliza hivi. Alipoenda kufuata mafuta, bwana harusi akaja. Tuko pamoja kanisa? Bwana harusi akafanyaje? Ujue wasiwasi wangu ni kwamba sio kama mnanielewa ninachotaka muelewe.
Walipoenda kufuata mafuta, bwana harusi akaja. Alipokuja kanisani,
Kama unaandika andika hii hoja hii ni very powerful.
Yesu akija kanisani atakuta bikira safi.
Hujaelewa?
Kwa sababu watano wapumbavu watakuwa wametoka
kwenda kununua mafuta. Mwambie wewe ni bikira safi. Mbona muulizaji? Yaani hili somo hili hata sio la kucheka hili. Narudia hiyo hoja kanisa. Nimesema Yesu akija kanisani hatawakuta wapumbavu kanisani. Watakuwa wametoka
kwenda kununua mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Ujue usije ukachanganyikiwa. Walipoenda kununua mafuta kule walipata. There is power even if you rely or you depend on the devil. Hata kama unamwamini shetani, kuna nguvu hapo. Walipoenda kwa Mwamposa kweli wakawa na maduka makubwa. Walipoenda ambao hawazai wakazaa watoto. Walipoenda ambao wanaumwa wakapona. Walipoenda ambao hawajajenga wakajenga. Walipoenda wanaotaka kuolewa wakaolewa. Nje ya kanisa. Baada ya kupata mafuta, Yesu akaja akaikuta bikira safi, akaichukua akaingia nayo akafunga nini? Ombi langu mchana wa leo kwa kanisa, sitamani mtu aliyesikia unabii huu wa homiletic theology afungiwe nje ya kanisa. Sitamani binti ambaye amenisikia leo, wakati parapanda itakapolia, Yesu akija amkute nje ya kanisa. Sitamani baba ambaye amenisikia leo, Yesu akija afungiwe nje ya kanisa. Hilo ndilo ombi langu. Yesu akaja akawachukua. Baada ya hapo wakaja kugonga. Ninawaona 100 peoples wakati wa safina ya Nuhu, watu mamia wakiwa wanagonga, wanamwambia Nuhu mfanyaje? Sikilizeni waambie, wakati huu tena watu waligonga. Kamwambia Nuhu, tufungulie safina. Wakati huu tena waligonga, wanamwambia Yesu, tunataka kuingia. Yesu akawaambia, ondokeni, kwa maana sifanyeje? Ni nani basi mchana wa leo anasema, nimeisikia sauti ya Bwana leo, ninataka nifanye marekebisho kwa hizi kelele. Nataka nifanye marekebisho kupitia kuvaa kwangu. Nataka nifanye marekebisho hata kwa chakula ninachokula. Nataka nifanye marekebisho kwa mambo ya ibada. Ninataka nifanye marekebisho kwa maneno ninayoyaongea kinywani mwangu. Bwana asifiwe. Ninataka nifanye marekebisho nilipogombana na mke wangu. Ninataka nifanye marekebisho nilipogombana na watoto wangu. Nataka nifanye marekebisho nilipogombana na mume wangu. Ninataka amani moyoni. Bwana asifiwe. Kama kuna watu wa namna hiyo wasimame. Kazuba, njoo tupigie wimbo, ni wakati wa ibada. Ngoja niwaambie watu wa Buza, huu ni wakati wa ibada, in the time of worship and prayer. Ni wakati ambao ilipaswa Mungu ashuke aseme na wewe. Kwani mimi ni nani ninayehubiri hapa? Mimi ni kama Isaya tu niliye na midomo michafu. Mimi ni kama wewe tu, wala sina maana yoyote, isipokuwa tu basi Bwana amenifunika na mbawa zake. Ilikuwa Mungu mwenyewe ashuke aseme na kanisa, lakini Bwana angeshuka hapa tusingestahimili utukufu wake. Tusingestahimili utukufu wa Bwana angeshuka. Ngoja niwaambie, usafi wa mioyo unahitajika Bwana anaposema nawe. Ngoja niwaambie, ilikuwa mbingu ishuke leo Buza ilete huu ujumbe, lakini tungeona tungekufa. Ngoja niwaambie watu wa Buza, hubiri la leo hamjaiona sura ya Mungu, lakini aliliweka neno lake katika kinywa changu. Tungefunguliwa macho, tungeona Bwana alivyo hapa, tungefanya maamuzi ya kuwabadilisha maisha yetu. Hata leo hapa Kazuba ataitisha wito katika wasaa huu, lakini bado kuna watu watakuwa na mioyo migumu, bado tu hawaelewi. Ijapokuwa Bwana amezungumza nasi, bado kanisa halielewi. Nimewaambia hapa, mkaongee na wake zenu mliogombana, sio wote watakaofanya hivyo. Hata hiyo nayo ni kelele. Bwana ameliweka neno lake kinywani kwangu mchana wa leo, ya kwamba japo hatujaiona sura ya Yesu, niliyoyanena yanatoka kwa Bwana. Haleluya kanisa, wala sijayanena ya kwangu mwenyewe. Nimetumika tu kama chombo cha kuleta habari ya Bwana Buza.
Wakati na masaa haya tunapoenda kuimba wimbo nambari 177, tafakari kwa makini, vuta picha, na ningetamani usichoke ukukalishe chini tena. Ukiwa unavuta hisia, kaa chini, kaa chini, kaa chini, usije ukachoka, kaa chini. Wakati mwingine tumekuwa tukitanga mbali. Wakati mwingine Yesu anajaribu kututoa, lakini bado tunaendelea kucheza na dhambi. Wakati mwingine tumekuwa tukiwa tunalalamika, lakini kumbe tumeshamwacha Yesu. Makini, kazi yangu ikiisha, kazi yangu ikiisha. Unapoimba wimbo huu, tafakari kwa makini, tafakari kwa makini. Wako ambao wanatafuta chansi hii. Kazi yangu itakapoisha hapa duniani, kazi yangu itakapoisha mimi Kazuba, nitamjuaje Yesu na wakati nimedanganywa vya kutosha? Nitamjuaje Yesu wakati nikiwa nimezama katika dhambi? Nitamjuaje Yesu na wakati mimi ni msengenyaji? Nitamjuaje Yesu na wakati mimi kila muda ninalala katika baa? Nitamjuaje Yesu? Kwa nini nitamjuaje Yesu? Mimi ninakesha katika kuloga. Nitamjuaje Yesu?
Utanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha.
Fikiria, ni wangapi ambao wamepita barabara uliopitia wewe,
Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa maarifa.
lakini historia zao zilifungwa. Wewe mzazi, mwenzako ameshindwa kumpeleka mtoto wake chuo,
Nitamjua, nitamjua,
lakini wewe umempeleka chuo,
nitamjua,
lakini unasema ni kwa nguvu zako.
nikimwona
Barabara uliyopitia ndiyo ambayo wengine walipitia, historia zao zikakoma. Kitanda mlichokuwa mmelazwa kule hospitalini ndicho ambacho wengine walilalia, lakini historia zao zimefungwa. Ninavuta picha, sio mbali na nyumbani. Wengine waliugua mafua kama wewe, lakini historia zao zimefungwa. Wengine walikuwa na mali kama wewe, lakini ngoja nikwambie, na mali zao amani hakuna. Wengine katika familia hakuna amani. Nataka kumuona Mwokozi kwanza. Wangapi wanasema ya kwamba nipo tayari kumjua Yesu akiwa amenyosha mikono yake? Maana ya dunia yanapita. Ndio maana wiki hii Wengine wakifika wanataka kumwona Mwokozi. Utamjuaje Mwokozi kama usipoamua kuvua binadamu? Kama usipoamua kuvua masengenyo? Utamjuaje Yesu? Utamjuaje Yesu? Nitamjuaje Yesu? Mwanakwaya umeimba kila wakati. Utamjuaje Yesu? Utamjuaje? Utamjuaje? Mimi ambaye ninahubiri nitamjuaje Yesu na wakati bado ninacheza na dhambi? Acha kucheza na dhambi. Mchana wa leo Yesu anakuita. Huenda yuko ambaye anasema, na mimi leo ninaamua kutoa maisha yangu kwa Bwana. Huko ulipo piga hatua. Muda ni sasa. Sikiliza nikwambie, wako ambao walitamani lakini imeshindikana. Wako ambao walisema ngoja kwanza nila ujana na theni nitabatizwa, lakini hawakubatizwa. Historia zao zilifungwa. Wewe ni nani? Kama yuko mtu ambaye anashawishiwa jioni mchana wa leo, kwa nini usipige hatua? Piga hatua, muda ni sasa rafiki. Piga hatua. Piga hatua. Muda ni sasa, piga hatua. Piga hatua.
Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza.
Piga hatua, mshiriki wa kanisa la Buza. Kuna mtu mwingine leo anajitoa kwenye ubatizo. Ninamwona mtu akiwa anaendelea, shetani akiwa anaendelea kumshawishi. Mwambie shetani niache, jitoe, wakati ndio sasa. Je, kuna mtu?
Nitamjua, nitamjua,
Kuna mtu?
nitamjua,
Usiangalie.
nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Kuna mtu? Sikiliza washiriki wangu, muda ni sasa wa kujitoa. Acha kung'ang'ana na ya dunia, yanapita. Wako ambao walitamani kubatizwa lakini ilishindikana. Kwa nini usijitoe kwa Yesu? Kijana unayenisikiliza, acha kung'ang'ana kujiona wewe ni mdhambi. Jioni ya leo Yesu amenyosha mikono tena. Mama ambaye unanisikiliza, huenda ulikuwa unasema umerudi nyuma, lakini mchana wa leo unasema taidhuru iwe vipi, ninaamua kusalimisha maisha yangu kwa Mungu. Muda ni sasa. Wako ambao waliondoka wakiwa wanaaga watoto au wakiwa wanaelekea safarini, lakini historia zao zilikoma huko mabarabarani. Kwa nini leo usiamue kujitoa? Kwa nini leo usiamue kujitoa? Wito wangu wa pili mchana wa leo, kama yuko mtu, ninaona watu wakiwa wanasitasita. Yuko mtu ambaye mchana wa leo anamwambia Bwana, nilitanga mbali, lakini mchana wa leo tena ninakuja kwako. Piga hatua, sogea mbele tunapoenda kuomba. Lakini kama kuna mtu wa ubatizo, acha kusita, wakati ndio huu. Lakini kama unamwambia Bwana nitie nguvu tena, utapiga hatua, utasogea mbele. Usichoke, tumekuja kukutana na Mungu. Usichoke, piga hatua, sogea mbele. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu. Kama kuna mtu anayekabidhi maisha yake kwa Mungu, piga hatua tena, sogea mbele. Kumfuata Yesu. Acha kujishauri, piga hatua, sogea mbele. Rudi nyuma sita, rudi.
Mshiriki wa kanisa la Buza, piga hatua, sogea mbele.
Baba
Mwambie Yesu, ninatamani kwanza na wewe, piga hatua.
dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi,
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bibi, Mungu akubariki sana.
tarudi
Baba na mama, Mungu akubariki. Wako wengine ambao wanataka kusalimisha maisha yao jioni ya leo, mchana wa leo kwa Bwana. Sogea mbele, usisite.
Wakiacha Baba
Nafasi ni hii, acha kujishauri, acha kuangalia mtu. Hii safari ni ya mtu mwenyewe. Usimwangalie baba, usimwangalie mama, usimwangalie mume wako. Wewe piga hatua, sogea mbele.
msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi,
Ninaona, acha kujishauri. Sita, sita,
sitarudi, sitarudi,
sita, sita,
sitarudi, sitarudi,
sita, sita.
sitarudi, sitarudi.
Mzee anapoenda kuomba, kabidhi maisha yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninakuja tena. Acha kujishawishi, hauwezi chochote bila nguvu za Mungu. Mwite Yesu mchana wa leo, mzee anapoenda kuomba. Mwite Yesu akufungulie katika jina lake Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Buza, niseme ninawaombea baraka za Bwana.
Amen.
Mungu wa neema yote awafunike.
Amen.
Kesho ninaenda kuanza mahubiri ya effort ya wiki 2 kule Dusi, lakini ninawatia moyo, dumuni katika maombi,
Amen.
hudhurieni katika ibada,
Amen.
fanyeni ibada majumbani mwenu.
Amen.
Wazazi wafundisheni watoto kweli yote.
Amen.
Mungu atakuwa pamoja nanyi.
Amen.
Mwaka 2004 kama sio na 5, dada yangu alipata bwana akaolewa, akaenda nyumbani kwa mume wake. Kabla hajaenda, tukafanya sherehe kubwa sana nyumbani. Kumbuka sherehe ile ilikuwa ya nderemo sana, tulifurahi, tulikunywa na kula nikiwa mtoto mdogo sana. Baada ya hapo, dada akaanza safari kuelekea kwake. Akafika kwa mumewe jioni ile. Kesho yake kule nako wakafanya harusi kubwa sana, wapare wale. Wakala ng'ombe, wakapika chakula, sherehe kubwa. Wakati wa hoye kanisa ukafika. Dada akapewa zawadi nyingi sana, akafurahia kuwa maeneo yale ya ugeni. Baada ya kupewa hoye nyingi sana, mawifi wakaja wakiwa wamebeba mtoto amevaa suti kanisa, mtoto akiwa amependeza sana. Wakamwambia wifi hoye. Yule mtoto Dada akaona sherehe ya leo imefana sana. Baada ya hapo kanisa ikafika saa 11. Dada anauliza, mama mwenye mtoto yuko wapi? Hamuoni. Kafika saa 12, mama mwenye mtoto hafanyaje? Ikafika saa 2 usiku kanisa, mama wa mtoto haonekani. Dada akamuuliza mumewe, kabia, mume wangu, nilipewa zawadi ya mtoto katika harusi, mama yake yuko wapi? Kamwambia, sikiliza subira, miaka kadhaa iliyopita nilioa mwanamke mzuri sana, nikaenda kuishi naye mahali pale sana. Anasema baada ya kuishi pale, yule mwanamke akachukua ujauzito, akazaa mtoto huyu hapa magotini pako. Ambia baada ya kuzaa yule mtoto akakaa wiki ya kwanza na wiki ya pili, wiki ya tatu ikaisha. Nikaenda soko la Kwasa Kwasa kununua vitu vya nyumbani kanisa. Nikatumia muda mrefu sokoni huko kufungasha vitu. Anasema niliporudi nyumbani nikakuta mama ameondoka na kila kitu, amemwacha mtoto huyu Nzinyangwa juu ya mfuko wa safuleti. Namwambia, kwa hiyo mke wangu, ninakuomba kuanzia leo huyu awe mtoto wako. Ngoja niwaambie, subira, dada yangu yule akalia machozi kwa habari hiyo mpya ambayo hakutarajia, lakini Bwana akamtia nguvu akamwambia, sifuni mume wangu, sikiliza nikwambie, mimi nitakuwa mama yake Nzinyangwa. Amina kanisa. Sikilizeni niwaambie, mama anaweza akamsahau mwana, baba anaweza akamsahau mwana, mama anaweza akasahau mtoto anayenyonyesha. Lakini nina habari njema kwenu mchana wa leo ya kwamba Bwana amewachora katika viganja vyake. Hata lisahau kanisa la Buza, hata wasahau vijana wa Buza, hata wasahau akina mama wa Buza, hata wasahau akina baba wa Buza.
Amina.
Muwe na amani, kwa maana Bwana amewachora viganjani mwake. Katika jina lake Yesu, amen.
Amen. Amen.
Basi na tuombe. Baba uliye mtakatifu sana, asante kwa ajili ya ibada hii ya leo. Ombi langu ni moja tu Baba, kila aliyekuja katika ibada ya leo aondoke akiwa amebarikiwa, na ikiwa ipo dhambi yoyote katikati yetu, damu yako ikatutakase kwa jina lako Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na ibada ya leo kama mimi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tuanze upya, lakini basi niwashukuru sana wahubiri hawa kwa namna ya pekee ambavyo Mungu amewatumia kutuamsha. Jamani, tuamke, tusirudi usingizini, tuamke. Ila siri ni moja, tafuta mafuta ndani, usitoke. Ukiyatafutia nje utakuta mlango umefungwa. Jamani, ubatizo ni saa 8. Ubatizo ni saa 8. Hivyo basi, wabatizwa wetu msitoke hapo mlipo, msitoke, bakini hapo, pate maelekezo mengine. Lakini ni pamoja na wanakwaya wote wa marejeo, bakini hapo mlipo.
Wakati tunapotoka, kwaya hii itatuongoza, lakini turudi mchana tuendelee kubarikiwa na Bwana katika sabato hii ya pekee ambayo haikuwahi na haitawahi kutokea. Na mashemasi pia naelekezwa hapa na shemasi mkuu, basi nao mbaki ili muweze kupokea maagizo kidogo kutoka kwa shemasi mkuu. Basi niwakaribishe wanakwaya. Hello. Sasa sijui nani atatoka. Na vijana wote wabaki. Sasa vijana wao wasibaki ndani, wabaki pale kwenye jengo la nje pale. Watoto wakitoka pale, basi vijana wao mtatoka na kwenda pale bandari. Hapa wabaki kwaya marejeo na wabatizwa wetu na mashemasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kusema hayo, kwaya karibuni, tutoke na baraka za Bwana. Amina.
Nimesikia majina mengi yakiitwa hapa duniani, lakini kuna jina moja lililo juu ya yote. Ukiomba kwa imani kupitia jina hilo, kuna shida ya ulimwengu na anasa zake. Ukiomba kwa imani kupitia jina hilo, kuna shida ya ulimwengu na anasa zake. Jina la Yesu laponya dhambi, jina la Yesu latoa pepo, jina la Yesu ni ngao yangu wakati wa raha na shida. Usichoke kumwita kwa jina lake asikia. Jina la Yesu laponya dhambi, jina la Yesu latoa pepo, jina la Yesu ni ngao yangu wakati wa raha na shida. Usichoke kumwita kwa jina lake asikia. Umesikia jina gani linaweza wafufua wafu kama jina la Yesu na Imanueli, Mungu pamoja nasi. Siku nne kaburini, Lazaro amelala. Yesu akamwita Lazaro kaamka hai. Siku nne kaburini, Lazaro amelala. Yesu akamwita Lazaro kaamka hai. Jina la Yesu laponya dhambi, jina la Yesu latoa pepo, jina la Yesu ni ngao yangu Kwa jina lake asikia. Jina la Yesu laponya dhambi, jina la Yesu latoa pepo, jina la Yesu ni ngao yangu wakati wa raha na shida. Usichoke kumwita kwa jina lake asikia. Jina la Yesu laponya dhambi, jina la Yesu latoa pepo, jina la Yesu ni ngao yangu wakati wa raha na shida. Usichoke kumwita kwa jina lake asikia.
Naam, mtazamaji wa JR Mtita TV, hivi ndivyo ambavyo ibada kuu imemalizika kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Buza. Tumekuwa na ibada nzuri sana, ninaamini mtazamaji wa JR Mtita umeweza kubarikiwa sana. Na hivi ni muda wa mapumziko mafupi, na baadaye tutarejea tena kuendelea na ibada yetu kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Buza. Naitwa Ayubu Manji, JR Mtita TV.